Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Niseme tu kwamba mimi ni kaimu katibu wa mkoa wa Arusha, naitwa Elisa Stefano Mungure. Nipende kuzungumza machache sana ambayo leo tarehe 21 mmeona kwenye mitandao kwamba diwani wa daraja mbili Msofe Prosper pamoja na diwani wa Terati Obedi Moses kwamba wamejiuzulu nafasi zao za udiwani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Nitake kusema kwamba sio jambo geni kwa madiwani baadhi ya Wachadema kuondoka na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikasema leo ni kwamba sisi CHADEMA tunajua kwamba ni nini kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nitake kusema kwamba pamoja na kuchukua madiwani, sio hao tu. Mlisikia kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia Humphrey Polepole pamoja na viongozi wa chama hapa walitaka kuchukua madiwani watano. Sasa mimi leo nimekuwa na kikao na madiwani wetu wa CHADEMA mkoa wa Arusha. Katika ofisi zetu tumekaa tumezungumza, madiwani wetu wamehudhuria, wameeleza yaliyo mioyoni mwao, wameeleza walichofanyiwa, na mmoja wapo ni diwani wa viti maalum ambaye anaitwa Veronica. Jana pia ameitwa na crew ya Polepole na akaambiwa aende akapewe milioni 13, hajivue udiwani CHADEMA, hajiunge na CCM. Sasa yule diwani alikuwa mwaminifu sana, kwa hiyo alimshirikisha meya, akamshirikisha mheshimiwa mbunge kwa ajili ya Arusha, akanishirikisha. Kwa hiyo tukatega ule mtego vizuri sana. Baada ya kutega ule mtego, na niseme tu kwamba mheshimiwa Polepole alifikia kwenye hoteli ya Gevas Hotel ambayo iko makao mapya. Kilichofanyika ni kwamba ile cruiser ambayo ina fedha na wale watu ambao walitaka kukutana na mheshimiwa yule diwani ili waweze kununua, mheshimiwa meya wa jiji la Arusha pamoja na mheshimiwa mbunge walizingira ile gari, na baadaye ikafikia mahali walipokuwa wanamuita mheshimiwa meya wa jiji la Arusha Kalista alichukua simu yake akawaambia, acheni mambo ya kipuuzi na ya kijinga ya kununua madiwani wetu. Hii biashara mnayofanya ni biashara haramu, ni biashara ambayo haifai na ni kupoteza kodi za Watanzania. Niseme tu kwamba baada ya muda ile cruiser ambayo ilikuwa na wale watu walikimbia Chama cha Mapinduzi, na baadaye ndio mkasikia leo kwamba hawa madiwani wawili wameondoka. Lakini kwa hawa madiwani wawili kuondoka kwetu sio shida sana, kwa sababu niseme tu katika vikao vingi vya halmashauri, mfano Msofe hajawahi kuwa potential katika chama chetu. Alikosa nafasi ya umea wa jiji la Arusha 2015 baada ya kukaa na kuwapa madiwani fedha nyingi akiwaambia ni takrima na vitu vingine, lakini pia hawakumchagua kuwa meya wa jiji la Arusha. Akagombea kuwa naibu meya. Tunakumbuka kabisa kwamba mwaka jana mwishoni amegombea naibu meya akashindwa na mheshimiwa Viola Lindikoki akawa ndiye naibu meya. Kwa hiyo hata naibu meya yenyewe alikosa. Sasa huyu mheshimiwa Msofe kipindi cha nyuma alivyokuwa Chama cha Mapinduzi alishakuwa naibu meya zamani. Kwa sasa alivyokosa umea alivyokuwa CHADEMA akakosa naibu meya akiwa pia CHADEMA. Hicho kitendo pia kikawa kinamuuma sana. Kwa hiyo alivyopata upenyo kwamba nani ambaye atamtoa kwa namna fulani ili at least aweze kufuta yale machozi yake, basi akajiunga na Chama cha Mapinduzi. Pamoja na diwani wa huyu wa Terati ambaye kwa kweli kwa sehemu moja au nyingine ni garasha ambalo tulikuwa nalo ambalo lilikuwa na faida yoyote ile, na akaona kwamba ni bora akachukua fedha kwa sababu ana uhakika kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kitamrudishia tena udiwani wake, akachukua fedha akaondoka. Sasa sisi tumesema ni bora ya magarasha yakaondoka yakajiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini watu wa Arusha wako imara, wanajua kabisa shughuli za kitapeli na za kisiasa zinazofanyika katika mkoa wetu wa Arusha.